Yo, you can call me your favorite boy all the way from 255, yani Tanzania kabisa. Yes, by direct all the way from street. Yes, maana kutokea mtaani kabisa all the way bale. Nipo hapa kuja kuhakikisha kwamba nakupatia burudani ambayo of course umekuwa ukiitamani kila siku na kata kiu yako ya burudani kwa burudani na mataarifa kibao kutokea hapa Gossip Trending Media. So, kwa karibu na sisi kwa kusubscribe YouTube channel yako, na kama bado au first time unakutana na sisi, basi ungana kuwa na pamoja na sisi. Yes, bana, kuwa familia kabisa kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kuzipata zile update bana zinakuwa zime happen au zimetake place kwenye social media and all page bana za burudani. So of course mastori ni mengi kinoma noma hapa. E bwana, maisha haya without money, akisha unapata pesa because pesa ni muhimu sana. Sometimes kuna dharau zinatokea kwenye maisha, don't care found money, dharau huwa zinapotea ukiwa na money. So that all bana kwenye Gossip Trending Media, story ambayo ipo kwenye table of course ambayo imetufikia moja kwa moja kwenye mikono ya Gossip Trending Media ni kuhusiana na superstar icon from Tanzania. Yes bana, usimzungumzie mwingine, yeye anaitwa Diamond Platnumz. Mimi napenda kumuita icon from Tanzania kwa sababu amekuwa akiufanya mziki wake bana, mziki ambao unakuwa unaenda viral kinoma. Ameufanya mziki wake uwe mziki ambao unasikilizwa kila siku. Hit zake ni kuanzia 2009 of course, yanaachia mawe tu. So Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye of course anafanya ngoma zake zinakuwa zinaenda kimataifa zaidi, na this time bwana amedhamiria kabisa kufanya mziki wake uende kimataifa zaidi bwana. Diamond Platnumz this round bana ana ngoma yake ya Komasava. By the way, mangoma yake kama Shu, mangoma kama Shu bana, kuna ngoma kama Shu, kuna ngoma Komasava na mengineyo kibao. Of course ni mangoma mengi sana ambayo amefanya vizuri kupitia ngoma hizo bana, ngoma kama Enjoy alimpa aliimba na Juma Jux bana, so kutokea pale African Boy. So coming up next bana ni story ya kwake Diamond. Yes bana, ametake headline kupitia jana mtandao wa Instagram. Ya bana, kupitia Instagram aliandika hivi: Hivi ni kuwa minguo yangu michafu sana au mijomba yetu michafu sana au ni kweli sabuni nyingi hizi hazisafishi kung'arisha inavyostahili? So that question man zimeulizwa na Diamond Platnumz kwamba ni nguo zake zimekuwa ni chafu sana au kwamba ni sabuni zetu tunazokuwa tunazitumia kila siku kwenye mitikasi yetu hazing'arishi nguo. So kitu hicho bana kimekuwa kama yes bana kimeachia maswali kwa mashabiki wa Diamond Platnumz. Je, amezamilia nini? Yes bana, ukipita kwenye comment watu wanasema no, Diamond Platnumz kuna kitu amekitarget. So either kuna kitu kinakuja, either ni sabuni au kitu fulani hivi anakuwa anakifanyia promotion. Tunaona kwamba Diamond Platnumz kwa upande wa Tanzania ana influence kubwa sana, so that all bana anaweza kuachia kitu chochote kile na kake imepokelewa vizuri na mashabiki wa Bongo Flava. Lakini bana, kitu ambacho kimeandikwa jana na Diamond Platnumz ni kuachia tu kwa kuweka tu tension. Kuna kitu ambacho wengi wao wamekuwa wakitamani au kuachia kitu ambacho yes bana kinaweza katokea baadaye au kwa muda wote ule kupitia kile kitu ambacho amekiandika. So tunatambua kwamba Diamond Platnumz all the way from hapa 255, yes bana, date na mtu mzima, yes bana, mwanadada kutokea hapa 255 again ni Zuchu. So bana, wako in love na enjoy. By the way, Diamond Platnumz kwa upande wake ya yupo zake all the way bana kula maisha, na wengi wamekuwa wakiuliza kwa nini hapa katikati bana Diamond na Zuchu hawaonani au hamna mapicha picha, hamna mitikasi kama zile, wengi wakihisi kwamba tayari wameshabwaga, tayari wameshaachana. Lakini bana kupitia kipindi cha Love Dove, of course Diamond Platnumz alithibitisha no, we tupo kwenye mapenzi, we in love, so we are going on love na tunazidi kucelebrate although tupo mbali sana. Tunaambia kwamba katikati hapa Diamond Platnumz bwana alikuwa kwenye hiyo radio ya Safi Love Davi kwenye kipindi ambacho kinafanyika majira ya usiku sana. So by the way, yes bana, that time bana anaweza kuongea, lakini pia ndio usiku ambao anaweza kuachiwa gari mwanadada kutoka hapa Tanzania, yani Angela, na akabidhiwa gari aina ya Subaru. So that all over kwenye Gossip Trending Media. So kuwa karibu na sisi iweze kupata zile update mara zinakuwa tunazidondosha kutoka hapa Tanzania. Call me your favorite boy all the way from Gossip